Kuna watu zaidi ya miaka 3 sipigi nao story kwa sababu ya Diamond, ule ukaribu wetu.
Wasanii?
Wasanii of course, kwa sababu inaonekana sasa, unajua sisi tulikuwa kama alivyosema, yani inafika time, sijui nikwambieje, usipomwona Nasibu uhuwezi, yani unapomwona Nasibu unamuona Shetta kokote, iwe ndani au nje, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu sisi tulikuwa sio music, yani sisi tulikuwa washikaji zaidi, lakini ushikaji wetu haukufa.
Business ndio ilikuja.
Business ndio ikaja ikasema okay. Na mbona juzi tumekaa nikamwambia bwana, nimeanzisha kampuni
Ushikaji, ushikaji.
Mm.
lakini kwa sababu una media I think tutakuja tutazungumza. Sasa tukija tukizungumza tunazungumza biashara. Kama kuna ushikaji, mambo mengine ambayo sisi tunaona ni ushikaji ambao hawezi kwenda ku air kama hivi, tuna chat tuna nini, yani kwamba
Kubalance
vitu vingine vinaendelea chini chini. Haikuwa mwanzo ile, na kweli iliua ile kuonekana, kwa sababu kwanza end of the time, yani unakuwa sasa ukisha wewe mtu ana tatizo na wewe, akikuona naye anakukunjia.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Mimi mwanzo nilikubali nikasema bwana huyu mwanangu
Mm.
Barida.
bwana. End of the time tuna mitikasi yetu tuna nini. Lakini sasa ishakuwa mambo ya biashara ile, wakati unajitafuta na wewe na biashara yako, lazima uweke kwanza vitu viko
Mm.
Sawa.
sawa. Jamani, mimi kwanza mimi hapa maugomvi yenu hayanihusu.
Siataki.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe mwanangu,
Mm.
Kazi.
tupige kazi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana leo unaweza ukanikuta, I can say ukanikuta na Alikiba post picha yake, na kuna miaka 5 6 ilifika time yani unaona da hasa hapa mimi yani mimi ya ugomvi huu mimi unanisababisha mimi.
Mm.
Lakini Kiba mimi ndugu yangu.
Mhm.
Umeelewa? Ndio Kiba ndugu yangu kabisa, Diamond ndugu yangu kabisa, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kuna kipindi mimi nilikuwa siongei mpaka na kina Wema.
Du.
Kipindi kile sasa yani unakuwa unanunua chuki za watu.
Mm.
The Switch.